Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Serikali ili ijisafishe katika tuhuma za kupuuza au kuhusika, iweke wazi ripoti wapi yupo Azory. Ni lazima mtupe taarifa mmefikia wapi ili nchi yetu isiendeshwe kwa propaganda. Kwa kuhitimisha sasa, tunaitaka serikali, maana yake eneo la utawala bora wanaojitambia ilo na haki za binadamu, viko vipolo vingi vinavyotia dosari. Mosi, tunaitaka serikali iweke wazi uchunguzi wa kupotea kwa mwandishi wa gazeti la Mwananchi Azory Gwanda. Ndugu Azory amepotea, siku nyingi sasa zimepita, hatujapata ripoti ya jeshi la polisi. Azory yuko wapi? Jibu zuri la kuonesha utawala bora lilikuwa ni kutuonesha serikali dola kupitia jeshi la polisi imefikia wapi. Huwezi kutamba katika haki za binadamu na utawala bora wakati waandishi wanapotea na serikali haitoi ripoti. Serikali isipotoa ripoti inazalisha hisia kwamba au haijali au inahusika. Narudia tena, serikali ikipoteza wajibu wake wa kuonesha waandishi wa habari wanavyopotea, mpaka hivi leo tunapozungumza, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo ndugu Simon Kanguye hajulikani aliko, hakuna ripoti ya serikali. Serikali isipotoa ripoti hiyo, tafsiri yake ni kwamba aidha inapa serikali ili ijisafishe katika tuhuma za kupuuza au kuhusika, iweke wazi ripoti wapi yupo Azory. Ni lazima mtupe taarifa mmefikia wapi. Kimeshambuliwa kwa risasi, anajiuguza. Kiongozi wetu wa chama yuko Brussels kwa shughuli za kichama na ameenda kumjulia hali. Ripoti ya kuumizwa, kushambuliwa kwa Tundu Lissu iko wapi? Nani amekamatwa kuhojiwa? Nani anatuhumiwa? Mpaka leo hakuna ripoti. Kwa hiyo tunaitaka serikali ituoneshe mosi, Azory yuko wapi? Kama hawafahamu aliko, watuambie wamefikia wapi. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kakonko yuko wapi? Na Tundu Lissu waliomshambulia ni akina nani? Tunataka taarifa. Jingine, kama chama tunawapongeza wabunge kuhusu jinsi suala la sheria ya hifadhi ya jamii lilivyoshughulikiwa. Wabunge waliacha tofauti zao za kiitikadi na wakapambana, na ni muhimu mapambano yaendelee katika yale ambayo hayakufanikiwa. Vyama vya wafanyakazi, wabunge, vyama vya siasa, tushughulikie haya ambayo yana manufaa kwa wanyonge. Na lingine tunawapa rai viongozi na wanachama wetu na wananchi kwenye ziara tulizozitaja za makamu mwenyekiti, mwenyekiti wa chama, washiriki kwa pamoja tujenge chama chetu. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.